Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu akae peke yake. Basi akasema tumfanyie mtu wa kufanana naye. Kwa hiyo sasa, wewe kijana unakuta umezinizini sana, umeharibu watoto wa watu, umeharibu mabinti wengi. Yaani kama ni binti unakuta umezini na wengi, umeitwa majina yote, mama cha wote, maji mara moja kama maragembea, mama huruma, jamvi la wageni, choo, daladala, boda boda ambayo ichagui abiria. Sasa umefika wakati wa kuolewa, sema Mungu nipe mme mwema anayekucha wewe, asienda kinyume na njia zako, si nini. Hapana, iko hivi. Mungu alisema atakupa wa kufanana na wewe. Bwana Mungu akasema sio vyema wewe ukae peke yako, ila atakufanyia wa kufanana na wewe. Vijana pia, kwa nini? Yaani hii imeshaonekana kwenye maisha ya mwanadamu ni kama ni kitu cha kawaida sana. Unakuta mtu ana tabia mbaya, ana tabia nyingi chafu, lakini ukifika wakati wa kuoa anasema ha, mimi wakati umefika wa kuoa, wakati wa kuolewa umefika, nataka niende kanisani nitulie kwa Mungu ili Mungu anifanyie mtu wa kufanana na mimi. Nasema hivyo kwa sababu na mimi hiyo akili wahi kuniingia kishetani namna hiyo kwamba mimi nitazini sana, nitazini, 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 nitazini. Ukifika wakati wa kuolewa nitaanza kusoma sana haya mavitabu ya Femina haya ambayo yanaelekeza namna ya kutengeneza bikira feki, halafu nikija kuolewa huyu mwanaume atakaye nioa basi ajue mimi sijawahi kuchezewa si nini, kwa sababu kitabu kinaonyesha na maelekezo yanaonyesha na yanafundisha kabisa mafundisho kwamba kuna njia ya kujitengeneza tengeneza, kujibana bana, kubana bana uke, yule mwanaume atakaye olewa naye asijue kwamba wewe hujawahi kuzini, ajue wewe ulikuwa bikira. Sasa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu ambao uliniwahi pale ambapo nilikuwa natafuta tafuta kwamba hapa na mimi nipate, hapa nipate, Mungu alifanyia ugumu sikupata, na baadaye tap nikaangukia kwenye wokovu ambao umenisaidia hivi. Sasa nirudi kwenye mada yangu kwamba ni kwa nini mtu mwenye tabia chafu hataki kumuoa mtu mwenye tabia chafu? Sasa sio vigumu, inawezekana kabisa kijana ukawa mezini sana ukamuoa binti ambaye ni bikira, sikatai, ni vizuri sana, sikatai. Lakini pia inawezekana kwa binti pia ukakuta mezini sana ukaolewa na kijana ambaye ni seja, yani ni seja kabisa, amjui mwanamke aje kuzini naye. Inawezekana baada ya kuokoka na kutubu na Mungu akufanya mpya ndani ya Kristo, lakini hiyo nayo usitegemeani, ni ya kubahatisha sana. Sasa baada ya kuokoka, wewe usiokoke kwa ajili ya kupata mke wa kuoa au wa kufanana wewe au sijui wa kuzini naye. Hapana, tafuta wokovu halisi ule ambao utatuliza hisia za mwili, mawazo mabaya, hizo hisia zinakupelekea ujichue, kwa sababu wengine hamjui kujichua. Kujichua ni kule kujishikashika, na kujishikashika ukiwa unataka kutafuta kutuliza hisia za zinaa. Basi ukishatulia tu,